Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Darasa Mtandaoni, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatano kikiongozwa na walimu mbalimbali. Kabla tujaendelea na darasa la leo, nikukumbushe kusubscribe na kama utaipenda video hii like na kushare na wale unaowapenda. Leo utakuwa nami Mwalimu Lois, ambapo tunaenda kujadili juu ya namna ya kutathmini ujuzi, stadi na mitazamo yako na mchango wake kwenye biashara na maisha yako. Tuanze darasa la leo kwa kujitafakarisha. Umewahi kukutana na mtu ambaye amepata utatuzi mwepesi wa tatizo la kawaida, au ana ujuzi unaofaa kwenye kuendesha biashara, au amegeuza wazo kuwa biashara? Umewahi kukutana au unamfahamu mtu ambaye anapenda vitu sawa sawa na wewe, au amejifunza kutokana na makosa? Niambie kwenye comment section hapo chini, huyo mtu ni nani na umejifunza nini kutoka kwake ambacho unaweza kukitumia kwenye maisha yako au kwenye biashara yako. Namna gani mtu husika amekuhamasisha kujiboresha wewe na wale wanaokuzunguka? Nitafurahi sana kupata maoni yako katika hili. Wajasiriamali wengi huwa na sifa za msingi zinazofanana. Hizo ni pamoja na mtazamo binafsi, yani mfumo wa kivumbuzi wa kufikiri, mahusiano mazuri na watu wengine, stadi za kutafakari kwa kina na kwa ubunifu, pamoja na ujuzi wa vitendo. Baada ya kuangalia wajasiriamali na sifa wanazozibeba ambazo kama nilivyozitaja hapo awali ni sifa za mtazamo binafsi, mahusiano na watu wengine, kufikiri kwa ubunifu na stadi za ujuzi, tuanze kuangalia basi kimoja kimoja kina maana gani. Kwenye eneo la sifa na mtazamo binafsi, wanakuwa na matumaini. Je, wewe ni mtu mwenye matumaini na unaiona kesho njema mbele yako? Ni jambo la maana sana kuwa chanya, na hii itakusaidia kushinda nyakati ngumu ambazo wajasiriamali wengi wanapita wakati wanajaribu kuunda muundo wa biashara utakaowafaa. Pia wana maono. Je, unaona dhahiri maeneo gani unaweza kuboreshwa? Je, una uwezo wa kuona mbali na unaweza kuwaeleza wengine? Na je, unaweza kutengeneza maono yenye mvuto kwa ajili ya baadaye kisha kuhamasisha wengine kushiriki kwenye maono hayo? Wajasiriamali pia wanajituma. Swali kwako, unajituma? Unafanya mambo ya kusonga mbele bila hata kuambiwa na kujikuta unaanzisha miradi ya kutatua matatizo au ya kuboresha maisha? Wanakuwa pia na hamu ya kuongoza. Unapenda kufanya maamuzi na kuwajibika juu ya maamuzi hayo. Je, unahamasika kuwaongoza wengine? Msukumo na ung'ang'anizi. Je, umehamasika na una uwezo wa kuwashawishi wengine kuhamasika? Je, upo tayari kufanya kazi kwa bidii kwa muda mrefu ili tu kufikia lengo lako? Na pia wanathubutu. Je, unathubutu na unafanya maamuzi hata pale penye taarifa zisizo na uhakika? Mwisho kabisa, huwa wavumilivu. Je, unaweza kunyanyuka tena pale ambapo mambo hayajaenda sawa kama vile ulivyotarajia? Na je, unajifunza na kukua kutokana na makosa hayo? Eneo la pili kwa wajasiriamali wengi ni juu ya mahusiano na watu wengine. Mjasiriamali aliyefanikiwa anahitaji kufanya kazi kwa karibu na watu ambao ni pamoja na wateja, wasambazaji, wadau, wawekezaji na wengineo. Stadi za kuhusiana na watu utakazozihitaji ni pamoja na uongozi na uhamasishaji, mawasiliano bora, kusikiliza, mahusiano binafsi, kupatana pamoja na maadili. Wajasiriamali wanakuwa pia na stadi za kutafakari kwa kina na kwa ubunifu. Kama mjasiriamali pia unahitajika kuwa na mawazo ya tofauti ya kufanya maamuzi mazuri kuhusu fursa na miradi. Watu wengi wanafikiri kuwa aidha umezaliwa ukiwa mbunifu au ndio basi. Lakini ubunifu ni stadi ambayo unaweza kujifunza endapo utawekeza muda wako na jitihada. Kwa maswali ya kujiuliza ni pamoja, je, ni mtu ambaye unafikiri kwa ubunifu? Una uwezo wa kutatua matatizo? Una uwezo wa kutambua fursa? Pia unahitaji kuwa na stadi na ujuzi wa vitendo unaohitajika kutengeneza bidhaa na huduma bora ipasavyo na pia kuendesha kampuni. Hii inahusisha na kuweka malengo, kupanga na kuandaa vitu vyako pamoja na kufanya maamuzi. Mwisho, wajasiriamali wengi wanakuwa na ujuzi. Unahitaji ujuzi katika maeneo kadhaa wakati unaanza ama unaendesha biashara. Kwa mfano, ujuzi wa biashara. Huu unahusisha ujuzi wa kawaida wa masuala muhimu ya biashara kama mauzo, masoko, usimamizi wa fedha na uendeshaji. Unahitaji pia ujuzi wa ujasiriamali, kujua namna gani wajasiriamali wanavyopata mitaji na je, unajua kiasi gani cha majaribio na kazi ngumu kinachohitajika ili upate modeli ya biashara itakayokufaa. Unahitaji pia kuwa na ujuzi wa fursa husika. Je, unalijua vyema soko na unajua nini unatakiwa ufanye ili uweze kutambulisha bidhaa au huduma yako kwenye soko? Na mwisho, ujuzi wa huduma au bidhaa. Je, unajua unahitaji nini ili kuweza kufanikiwa kwenye biashara hiyo? Na je, unajua mambo ya ndani ya biashara unayotaka kuanza? Hapa ndipo ambapo kuna umuhimu wa kuajiriwa kwa muda mfupi kwenye biashara unayotaka kufanya.
Jambo la muhimu la kukumbuka ni kuwa ikitokea kuwa umeona hauna sifa sahihi za kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio, kumbuka tu unaweza kujifunza sifa, ujuzi na stadi. Ndio maana Darasa Mtandaoni tupo. Kwa kuchunguza uwezo na udhaifu wako na kulinganisha na mjasiriamali wa kawaida, unaweza kujua ni namna gani kazi hii inaweza ikakufaa. Kumbuka kuwa mjasiriamali ni uchaguzi wa kazi kama ilivyo kazi zingine. Fanya utafiti, angalia mahitaji na utashi wako, kisha amua kama hii ni njia itakayokufaa. Baada ya kutafakari ujuzi, stadi na mitazamo inayohitajika kwa mjasiriamali, nieleze kwenye comment, wewe unaonaje au unajua kuhusu nini? Una stadi gani? Katika hali ya kawaida kabisa huwa una mitazamo gani? Maswali haya ndiyo yatakayokamilisha darasa letu la leo. Usiache kuungana nasi tena wiki ijayo kwenye Darasa Mtandaoni. Kumbuka ulikuwa nami Mwalimu Lois. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na kama utaipenda video hii, like na kushare na wale unaowapenda. Hadi wiki ijayo, ni kuage kwa kusema veloma, ambayo ni kwa heri kwa lugha ya Malagasi kutoka Madagascar.